Esther Kamanze mwenye umri wa miaka 33 anadaiwa kunywa sumu tarehe 4 Februari. Wakati wa tukio hili alikuwa akiishi na mpenziwe.
Tukawauliza, na sasa mlichukua hatua gani after Esther kunywa dawa? Wakasema walijaribu kumpea jivu. Nikamuuliza sasa kutoka saa 2 mpaka saa 6 wakati mlipompeleka mahali pale medical, ni jivu tu mlikuwa mnampea mkaona anaendelea vizuri? Kuangalia uso tuliona kama imefurafura, mikono nayo ilikuwa imejiinua ni kama iko twisted hivi.
Jamaa wa Esther wanaeleza kuwa familia ya mpenziwe wa miezi 10 walisusia uchunguzi wa maiti kufanyika.
Postmortem haina haja maana ashaaga. Tuka insist sana, tukamwambia hapana, mwili kama hiyo inafaa kufanyiwa postmortem. Akasema mimi nimesema nitagharamia kila kitu kama mtanisikiza, but minus postmortem.
Familia ya mwanaume huyo ilijaribu kuwalazimu wazazi wa mwenda zake kutia sahihi stakabadhi kutoka kwa wakili kuhusiana na kifo hicho.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa sharp hapo, akasema, akawaambia hapana, huyu mama hawezi enda ku sign affidavit.
Polisi wanasubiri mwili wa mwenda zake kufanyiwa upasuaji kubaini kiini cha kifo. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.